Na msikilizaji wa 93.3 Nuru FM Radio popote pale ambapo ulipo, na mmeshatimu saa 3 na dakika 18 kwa saa za Afrika Mashariki. Msikilizaji, ulikuwa ukisikiza taarifa ya habari ambayo imefuatiwa na ukumbusho baada ya habari. Na msikilizaji, tukumbuka hapo awali tulikuambia kwamba itapotimu nyakati kama hizi na baada ya taarifa habari tulikuwa tuna ugeni ndani ya studio za Nuru FM Radio, na tayari ugeni huu katika studio zetu. Acha tupate tangazo hili, na baada ya tangazo, msikilizaji, nitakwambia niko na nani na nini ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa studio. Kamati ya maridhiano chini ya mwenyekiti wake Mzee Hassan Nasoro Moyo inawalika wananchi wote katika kongamano litakalofanyika katika ukumbi wa Salama Bwawani. Mgeni rasmi ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, kesho saa 2 kamili za asubuhi. Wabillahi tawfik.
نبيا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
Na msikilizaji wa Nuru FM Radio, ni fursa nyingine kwa siku nyingine na mara nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwepo naye tena Sheikh Mohamed Said. Huyu ni mwanahistoria mkongwe hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Tumebahatika siku za nyuma kuweza kuwa naye ndani ya studio za Nuru FM Radio na tulifaidika vya kutosha msikilizaji, lakini leo tena walilahi alhamdu tuko naye ndani ya studio hizi. Sheikh Mohamed Said na mwanahistoria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku na habari za majukumu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, kwa mara nyingine tena tafadhali karibu tena katika studio zetu za 93.3 Nuru FM Radio. Na msikilizaji ana kiu na ana hamu juu ya kile ambacho tumeweza kumwandalia. Hivyo tu msikilizaji, leo ndani ya kipindi hiki tuko tunazungumzia juu ya kumbukumbu ya Ally Sykes. Bila shaka msikilizaji, Ally Sykes taba.
Ally Sykes. Sykes, Sykes.
Bila shaka msikilizaji anataka kujua huyu ni nani na akafanya nini katika jamii hii ya Kitanzania.
Kwanza tusende huko.
Naam.
Mara ya mwisho nilipokuwa kwenye studio hizi za Nuru FM nilimzungumzia Sheikh Hassan bin Amir, na nikasema mimi ninawashangaa sana Wazanzibari kuwa wanashujaa ambaye alipigania uhuru wa Tanganyika, Sheikh Hassan bin Amir, lakini huku sioni namna ya kumuenzi, ingawa Dr.
Naam. Naam.
Zidi ameandika kitabu chake.
Ndio.
Sana sana sisi kule Dar es Salaam ndo tumemweka mbele kama kinara wetu. Kila tunapotaja mapambano dhidi ya Uingereza, basi Sheikh Hassan bin Amir tutamleta. Sasa leo siku ile nilipotoka nikasema inshallah Mungu akinirejesha hapa, mimi nitataka kumzungumzia Ahmed Rashid Ali, mtu wa kutoka Zanzibari ambaye yeye alikuwa mtangazaji maarufu wakati wa harakati za kuikomboa Afrika, akitangaza kwenye Radio Free Africa kutoka Misri, Cairo.
Ndio.
Lakini wakati nakuja huku ndio umetokea msiba Dar es Salaam. Bwana Ally Sykes amefariki tarehe 19, ilikuwa Jumapili, na tarehe 20 akazikwa makaburi ya Kisutu. Ally Sykes huenda kwa vijana wa sasa hivi hapa wasimfahamu, lakini unaweza kusema Ally Sykes alikuwa mmoja wa wanachama wa Zanzibar Club katika miaka 1950. Klabu hii ilikuwa maarufu kwa vijana, hasa wale wasomi, na nitakutajia majina machache hapa. Kulikuwa na ye mwenyewe Ahmad Rashid Ali, kulikuwa na Himid Msoma, kulikuwa na Abdullahi Masud Smarts, kulikuwa na Mzee Mwinyi Mpiringo, kulikuwa na Al-Hamisi, huyu ni katika waasisi wa Afro Shirazi Party. Kulikuwa na Wadudu, kulikuwa na Dr. Hassan Kingwaba, Sheikh Ali Muhsin Barwani maarufu, Isa Ismaili, huyu ndo mwandishi wa kile kitabu Kinyang'anyiro, Ali Muhsin Barwani. Basi ni kuwa kulikuwa na mwingiliano mkubwa kati ya watu wa Zanzibar na watu wa Tanganyika. Na mwingiliano huu haukuguswa na siasa, ni ule mwingiliano na udugu wa mapenzi. Hata nakumbuka mimi Ahmad Rashad Ali anambia, mimi nimekuja Dar es Salaam mwaka 1939 wakati wa michezo ya sports hii ambayo inaendelea mpaka sasa. Nimefuatana na mjomba wangu, tumefikia pale Arab Association. Hata leo ukifika mtaa wa Jamhuri na Chaga, ile nyumba kwenye kona, ukitizama juu pale, ingawa imepigwa rangi, utaona ile maandishi Arab Association. Anasema pale mimi ndo nimemkutana na Abu Sykes. Wakati ule alikuwa na miaka kama 20 na miaka kama 15, wote watoto. Mjomba wangu akasema, huyu mwenzako basi atakuchukua kukutembeza mjini. Urafiki ule ulidumu mpaka Abu Sykes anaingia kaburini. Na alipokufa Rashad akawa rafiki mdogo wake Abu Sykes, Balozi Aba Sykes, mpaka Rashadi akafariki. Na mimi kupitia Aba Sykes ndio nikamjua Ahmed Rashid Ali, na yeye ndo akanisaidia kunipa historia ya Zanzibar kwa mapana na urefu wake. Sasa hii ndio ilikuwa hali ya wakati ule. Ally Sykes amefariki Jumapili. Hata kufika milango ya saa 6 mji mzima wa Dar es Salaam umepata simanzi. Simu zilizokuwa napokea mimi ni kuwa, je, ni kweli Ally Sykes amefariki? Ally Sykes alifia Nairobi alikwenda kufanyiwa tiba. Kwa nini simu zilikuwa zinakuja kwangu? Zinakuja kwako kwa sababu mimi kwa miaka mingi nilikuwa karibu sana na Bwana Ali kama mwanaye kuzaa, kiasi hata nikaweza kuandika kitabu cha maisha ya marehemu kakake Abdul Wahid Sykes. Kitabu kinaitwa The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism in Tanganyika. Baadaye kikaja kutafsiriwa kikaitwa Maisha na Nyakati za Abdul Wahid Sykes. Kwa nini niliandika kitabu hiki? Unajua, historia ya Afrika ina matatizo. Wale waliokuwa katika madaraka huwa hawataki wale waliokuwa wakipinzana nao, hata kama wale waliokuwa pamoja watajwe. Wanataka iandikwe ile historia inaitwa rasmi. Naweza nikatoa mfano mdogo sana katika historia ya Zanzibar. Historia ya Zanzibar kuna matatizo makubwa kuhusu Okello. Sisi tunasemangwa kule bara, tunaambiwa kuwa Okello ndiyo mkombozi wa Zanzibar, lakini kichekesho, mtu yote mwenye akili zake atajua kama hiki ni kichekesho na mzaha usiopendeza.
Ndio, kwa namna gani?
Naam, tusende kwa leo, tusende nipe kipindi maalum cha hicho.
Kwa namna gani labda? Inshallah.
Lakini pale pale utakapomuuliza Mzanzibari, je, unajua kambi ya Kipumbwi?
La.
Atakuwa Waingereza watasema blank. Atakuuliza kambi ya Kipumbwi ni nini hiyo? Haifahamu. Haifahamu kabisa. Unaona?
Sahihi.
Twende kwenye historia ya Kenya. Kenya watakwambia baba Mau Mau ni Jomo Kenyatta, lakini Bildad Kaggia atajwe, Dedan Kimathi atajwe. Wakati ukienda kwenye historia ya Kenya utakuta yeye mwenyewe Kenyatta akikataa kuwa mimi si Mau Mau kwa hofu ya kuwaogopa Waingereza. Sasa katika historia yetu ya Tanganyika sisi ya uhuru ina tatizo moja, kuwa historia ile ya uhuru ulipiganiwa na Waislamu. Unaona? Sasa walikuwa kwenye madaraka si Waislamu. Historia hii wanaiogopa. Sasa mimi nilipopata makamu sasa, na kwa kuwa nimezaliwa pale na hawa ndio wazee wangu, mimi nafungua macho mimi namuona Bwana Ali, nafungua macho namuona marehemu Bwana Abdu.
Na ninajua nini walifanya wakati wa harakati. Ikutosha tu kuwa Bwana Ali kadi yake ya chama cha TANU ni kadi namba 2. Na anasema mimi nilinunua kadi za TANU 1000 kutoka pesa za mfukoni kwangu. Kisha nikakopa pesa kwenye chama changu cha wafanyakazi wa serikali kikiitwa Tanganyika African Government Servant Association, African Association TAXA. Nikanunua kadi nyingine 1000 baada ya zile 1000 kwisha. Kadi ya kwanza mimi nimeiandika, nasema Ally Sykes ananiambia nimempa Julius Kambarage Nyerere, na kama Nyerere atakupa kadi yake utaona pale ipo sahihi ya Ally Kleist Sykes. Kadi namba 2 nikajiandikia mimi mwenyewe. Kadi namba 3 nikamwandikia kaka yangu Abdul Wahid Sykes. Kadi namba 4 nikamwandikia Dosa. Kadi namba 5 nikamwandikia mtu mmoja anaitwa Doma Okochi Budoi. Huyu alikuwa kutoka Kenya. Unajua African Association ilikuwa haibagui Mwafrika yoyote anaingia. Na hata ule uchaguzi wa kwanza ambao ulimuingiza Nyerere kwenye African Association kama mwenyekiti, rais, na kama wake makamu wake akiwa marehemu Abdul Wahid Sykes, kuna orodha kubwa ya kamiti ya watu kutoka Kenya. Kadi namba 7 nilimwandikia John Rupia. Basi mimi nikamuuliza, lakini baba, inakuwaje wewe mdogo umechukua kadi namba 2, kakako Abdul umempa kadi namba 3? Akasema bwana, sidhanie kama nilikuwa mtovu wa adabu bwana, hapana. Baada ya kumpa Nyerere kadi yake tulifanya mnada sisi. Mimi nilitoa hela nyingi kumshinda kakaangu, kwa hiyo nikachukua kadi namba 2.
Hata hapa kuna kitu mimi mwenyewe binafsi na msikilizaji tunataka kujua.
Naam.
Yeye ndio alikuwa mgawaji wa kadi hizi. Kwa nini yeye hakupendelea basi awe ni mtu wa kwanza ambaye atakuwa amechukua kadi zile na baadaye badala yake akachukua Nyerere?
Alikuwa naam. Nyerere alikuwa president, alisema president kwenye kadi namba 1.
Toba.
Na kama ungefanya mnada, Nyerere alikuwa hana pesa. Hawa kina Sykes walikuwa matajiri toka enzi hizo.
Licha kuwa ni rais.
Naam.
Licha kuwa ni rais.
Rais wa African Association sio rais wa nchi bwana. Wakati ule mwalimu wa shule.
Toba.
Unafahamu eh? Umepata picha eh?
Mfahamu.
Akasema mimi nilitoa pesa nyingi kwa ikachukua. Sasa nimetoa kwa muktasari tu, ushamwona Ally Sykes, Abdul Sykes wako vipi? Ushaona kuwa ni watu wenye madaraka, watu wenye wasaa katika siasa za Dar es Salaam za kudai uhuru wa Tanganyika. Lakini tusiishie hapa, turudi nyuma kwa baba yake. Baba yao Mzee Kleist, ukienda kwenye kaburi lake, mimi nimeona imeandikwa Kleist Abdallah Sykes, lakini jina la Abdallah halikutumika sana. Jina lililokuwa maarufu kwa wao ni lile la Kleist Sykes. Huyu ndio alikuwa katibu muasisi wa African Association mwaka 1929. Amesoma shule ya Kijerumani, akisema Kijerumani, akisema Kiingereza, akijua kuandika shorthand, akijua type, na akachukuliwa kwenye jeshi la Wajerumani kwenye vita kuu ya kwanza. Na baada ya vita akafanya kazi railway, akafanya biashara. Amekufa ametajirika. Aliwachewa naye mali ya kutosha kuendesha maisha yao na kuingia kwenye siasa kama alivyofanya baba yao. Lakini kubwa zaidi, huyu Kleist ndiyo alianzisha Aljamiatul Islamia fi Tanganyika akiwa katibu vile vile. Na hii Aljamiatul Islamia fi Tanganyika ndiyo iliyotoa viongozi wa mwanzo katika African Association na viongozi wa mwanzo katika TANU. Abdul Sykes Aljamiatu Islamia pamoja na mdogo wake Ali. Ali Mwinyi Tambwe Aljamiatu Islamia. Huyu Ali Mwinyi Tambwe ni mtu kutoka Zanzibar, alikuja Dar es Salaam kule na amefanya makubwa katika harakati za kupigania uhuru wa Zanzibar na vile vile kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Lakini ila mapinduzi ilikuwa ukimfuata mzee Ali Mwinyi kumwambia hilo, hakuwa anapenda kulizungumza. Zaidi akipenda kuzungumza mchango wake katika kuikomboa Tanganyika.
Na wewe pia kama mtafiti unahisi ni kwa nini swala hilo lilikuwa likimpa kigugumizi?
Nakuja hilo nitakujibu baadaye, ngoja nimalize kipande. Ushaona picha ya wale watu ambao wamekamata siasa pale Pam. Nyerere amekuja Dar es Salaam 52, amepokelewa na watu hawa.
Ndio anakaribishwa katika mji sasa.
Naam. Na wakati ule Uislamu ulikuwa una nguvu kama unavyoona Uislamu sasa hivi Tanzania, au unaweza kusema kule bara unavyokuja kwa nguvu. Ukweli ni kuwa hatuwezi kurudi kule tulikotoka. Kuwa Abdul Sykes amekaa kwenye chama cha Taa, anampisha kiti, anamwachia Nyerere, kwa tunamchagua huyu, huyu ndio atakuwa kiongozi wetu, kutukusanya sisi wote.
Nyerere.
Hatutoweza kurudi kule tena kwa sababu ya ubaya ambao umepita katika historia yetu. Kuna watu huogopa kusema ukweli huu, lakini nchi zetu hizi tumepitia, wazee wetu wamepitia katika historia mbaya. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mzee Isa Ismaili aliandika Kinyang'anyiro kitabu kile. Baada ya mapinduzi alihamia Dar es Salaam na alipanga nyumba ya Abdul Sykes. Siku moja katika mazungumzo akamwambia, Bwana Abdu, hivi kimetokea nini Zanzibar? Unajua Abdu alimjibu nini? Alimwambia Sheikh Ismaili, tusizungumze baada ya Zanzibar, itatuvunjia udugu wetu. Udugu ule nilioanza mwanzo wa kipindi niliposema kulikuwa na Zanzibar Club hapa, na wale vijana wasomi ndio walikuwa wakija wakijuana, utatuvunjia udugu wetu. Lakini mimi sitaki kuwa mchoyo wa historia, nataka nikuonyeshe kidogo ile siku nyingine wewe unialike mimi tena pa studio.
Toba.
Wanasema Karume siku ya mapinduzi hakuwa Dar es Salaam. Au hujui bwana?
Sijui.
Sasa usome historia ya nchi yako bwana, hakuwa Dar es Salaam. Yeye Hanga Abraham Babu kwa Dar es Salaam. Lakini nataka tuje kwa Karume tu.
Lakini ndio.
Karume Dar es Salaam siku ile alilala kwenye nyumba ya hawa Sykes watatu. Sitaki kumtaja ni yupi. Mpaka siku wote watakapokuwa wamekufa, sasa amebakia mmoja, ndio siku mimi nitamtaja alilala nyumba ya nani. Ala, mmefurahi.
Tumefurahi.
Huu ndio udugu wetu. Sasa lile swali ambalo Sheikh Isa alimuuliza Abdu, mimi nalijua kwa nini alimuuliza vile, kuwa Abdu kweli, umeelewa eh? Kweli Make Sheikh Ismail ukimtazama ni Mwarabu kabisa, Abdu Sykes mweusi kama mimi, Mzulu. Ndio akamwambia Abdu, kilitokea nini? Lakini nitakuonyesha kidogo. Hata wao hawakutegemea itakuwa hivyo. Hata wao hawakutegemea itakuwa vile.
Hujategemea.
Ndio unapouliza, je, unaijua kambi ya Kipumbwi? Kila mtu anasema hapana, sijui kambi ya Kipumbwi. Sasa historia hii ya bwana Ally Sykes huyu, wote walikuwepo, wote walikuwa wanajua nini kinatendeka.
Amekufa, magazeti haya na habari. Siku ya Jumatatu ile tumeamka asubuhi, hakuna hata gazeti moja lililomtaja, na huyu ni mtu ambaye kaupigania uhuru wa Tanganyika.
Aliyemkaribisha Nyerere mjini.
Sadakta analempa damu moja. Kapigania uhuru wa Tanganyika kwa jasho lake, kwa damu yake na kwa fedha zake.
Lakini mwanahistoria, sasa inakuwaje sasa watu kama maarufu hawa leo wanaondoka hawapewi zile hadhi hasa? Nini kilichopo sasa?
Historia nitakujibu, historia inajirudia. Abdu Sykes, mambo yote ambayo Nyerere ameweza kuyafanya kati ya mwaka 52 alipokuja Dar es Salaam, 53 amegombea nafasi ile ya urais kati ya Abdu Sykes, Nyerere akashinda kwa margin ndogo sana. Sasa hakuna mtu alikuwa anamjua. Lakini ulipangwa mpango kuwa sasa tuwe na mtu kama Nyerere, mtu ambaye amesoma vizuri, mwenye master's degree, ili Waingereza na zile kamati za Umoja Mataifa zinapokuja kufanya kukagua, je, Waafrika wamefikia wapi, watuone kama sisi tuko makini katika mambo yetu, tunaye presidenti ambaye ana elimu nzuri. Na wengine walikuwepo wenye elimu nzuri pale, alikuwepo Hamza Mwapachu, yeye Abdu Sykes, kwa kisomo kile cha siku zile cha darasa la 10, Abdu Sykes alikuwa akisoma vizuri. Hamza Mwapachu, Abdu Sykes, alikuwepo na Vedas Kyaruzi, alikuwepo Stephen Mhando, na katika hao watu wa ndani alikuwepo tushaeleza hapa Sheikh Hassan bin Amir, kwa sababu wakati ule Abdu mwenyewe na miaka 26, mtoto wa miaka 26 anaweza kusema mimi nataka kuanzisha chama cha siasa kuchukua nchi, watu wakamwachia, kitakuwa chama hicho. Ikabidi lazima Sheikh Hassan, kwa sababu Sheikh Hassan bin Amir akija kwenye chama kile atakuja na watu wazima wenzake. Hii history hawaitaki. Huwezi kusikia history hii inasemwa pamoja. Alipokufa Abdu sasa mwaka 68, magazeti wakati ule ilikuwa ni magazeti ya chama na serikali na gazeti la The Tanganyika Standard ambayo ilikuwa na Lonrho wa Uingereza. Magazeti haya hayakuandika chochote isipokuwa kueleza tu kuwa Mwalimu Nyerere jana alihudhuria mazishi ya Abdu Sykes. Vijana watafiti, na kupeni changamoto, kama mnataka kuandika habari hizi, nendeni kwenye maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam upande wa East Africana. Kuna mahali wanaweka press release. Nenda kwenye press release ya mwezi Septemba, katizame, utakuta press release ambayo imetolewa na Ikulu kuwa Mwalimu Nyerere amekwenda kuhudhuria mazishi ya Abdu Sykes. Ile mchango wake wa siasa haukusemwa kabisa, lakini alikuja kumpa hadhi Abdu Sykes baada ya wiki moja katika gazeti la Sunday News, Market Daily, ile Tanganyika Standard inatoka mpaka siku ya Jumamosi. Jumapili ikitoka inakuwa ni Sunday News. Huyo editor Mwingereza akiitwa Brandon Grimshaw. Grimshaw alimwandikia obituary, taazia nzuri sana Abdu Sykes. Siku zote mimi nikihadithia habari hii husema ile taazia itaishi miaka 100 na zaidi. Kwanza aliweka picha yake kubwa kabisa Abdu Sykes pale, kavaa mavazi yake alivyokuwa katika jeshi la prison, ndio alikuwa wakati ule ndio alikuwa anaitwa si cheo gani kile, lakini cheo kikubwa kabisa ambacho Mwafrika angeweza kupata kwa ule, kavaa na kofia yake. Katika maelezo yake akasema hawezi mtu kuhadithia habari za uhuru wa Tanganyika bila kuitaja familia ya Sykes, kwa sababu ni msukumo wao ndio uliofanya chama cha tano kije na ndio kilichomweka Nyerere kwenye madaraka. Maneno haya yaliudhi watu wengi sana katika tano, kwa sababu kuna kisa hapa nyuma. Sasa historia na kawaida kujirudia. Alipokufa mdogo wake Ali, yametokea yale yale ambayo ilitokea kwenye kifo cha kaka yake.
Kuwa hawataki, kwa sababu unapomleta Abdu kwenye history hii lazima umleta shekhe wake Sheikh Hassan bin Amiri, huna njia. Na Sheikh Hassan bin Amiri hawezi kuja peke yake, atakuja na muridi wake wote aliowaingiza kwenye tano na kuipa nguvu. Hii ndio historia ambayo wanaiogopa. Sasa kitu kingine basi, ninapokuambia historia na kawaida kujirudia. Wakati Abdu anakufa Dar es Salaam ile ilikuwa imegubikwa na mshawasha mkubwa sana. Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa amekamatwa usiku nyumbani kwake, ndege imewekwa pale, uwanja wa ndege tayari kumrusha Zanzibar. Kisa nini? Sheikh Hassan bin Amiri wakati wa jumuiya ya Waislamu Afrika Mashariki, East African Muslim Welfare Society, walikuwa na mpango wa kujenga chuo kikuu Dar es Salaam pale. Hapo unasikia ambapo kumeleta matatizo ya Sheikh Ponda kwenda kuchukua ule uwanja na nini. Hii kile kilikuwa kiwe kwa Kiingereza tunasema fully fledged university, akishirikiana na Tewa Said Tewa na viongozi wengine kama kina Aziz Kaki katika jumuiya ya hawa jamaa zetu wa Shia Ismaili. Na hawa wakisema jambo wanafanya. Kanisa liliingia hofu. Tumeiona nguvu wa Waislamu wakati wa kupigania uhuru. Leo tunapata uhuru 61, tunakuja 68 wanataka kujenga chuo kikuu Waislamu. Ukristo utakuwa wapi? Sasa ukaletwa mgogoro, na ilikuwa dhahiri serikali imekaa kuwapa nguvu vibaraka. Kwa maneno ya Sheikh Hassan bin Amiri, ukienda kwenye nyaraka za Sheikh Hassan bin Amiri, neno alilotumia kueleza mgogoro huu alisema Nyerere anawatumia wanafiki. Sheikh, unajua huwezi kuwa mnafiki mpaka kwa Muislamu.
Taban. Sahihi.
Hiyo ndo kauli yake. Anamwambia mmoja wa viongozi wa East African Muslim Welfare, Sekretari wa Tabora Bilal Rehani Waikela, anamwambia Waikela, Nyerere anawatumia wanafiki miongoni mwetu kuivunja jumuiya hii, na jumuiya hii ikifa tutarudi nyuma sana Waislamu. Sasa wakati ule ndio ikawa huu mgogoro umewaka moto. Siku hiyo kawa anakwenda kwa Nyerere, anamwambia Abdu amekufa, kesho maziko. Watu wa usalama akamwambia mwalimu, huwezi kwenda kwenye maziko, kuna sijui tension kwa Kiswahili utahitaji, kuna hali ya wasiwasi, hatuwezi kugarantii usalama wako. Lisikilize jibu la Rashid Kawawa. Akamwambia mwalimu, huwezi kuacha kwenda kumjibu hapa kumsika Abdu. Watu wa Dar es Salaam wamekujua wewe, wanamuona Abdu wanakuona wewe uko mkono wa kulia wa marehemu Abdu Sykes. Wewe na mkewe Mama Maria mmeishi nyumbani kwa Abdu Sykes. Abdu Sykes ndo alikuleta New Street 5. Abdu Sykes baada ya wewe kukaa kwenye madaraka pale akawaleta watu wengine kukuunga mkono, akina Mshuma Kiate, Jumbe Tambaza. Abdu Sykes alikuwa market master soko la Kariakoo, na soko la Kariakoo pale kwa uchumi wa Dar es Salaam wakati ule, Kiate Abdu alimpa udalali wa samaki, samaki wote yeye ndo alikuwa dalali na alitajirika sana. Na mkuu wa udalali pale kila zao alikuwa Abdallah Sharif Atas. Ukitaka habari za Mwalimu Nyerere siku za mwanzo, zungumza na Sharif Atas, atakueleza. Mimi nimezungumza na Sharif Atas, lakini hizo ni habari nyingine. Haiwezi, lazima ukamzike. Basi Ahmed Rashid Ali anasema mimi nimekaa jamvi moja na nimekula sinia moja pilau na Julius Nyerere. Jeneza linatoka, Nyerere yuko nyuma jeneza la Abdu mpaka msikiti wa Kitumbini.
Anaingia, anaswaliwa. Wakati wanaswalia maiti, mwalimu kasimama nje ya msikiti. Kuna mwindi alikuwa na duka pale la nguo, hakuweza kustahimili kuona mwalimu kasimama, kaingia dukani, katoka na kiti kakibeba mpaka pale kumletea mwalimu. Mwalimu amekataa kukaa kwenye kiti. Jeneza linatoka. Si siku hizi watu ndo wanamtindo kuchukua magari. Zamani jeneza lilikuwa kwenye mabega ya watu, na wanasema Dar es Salaam hajapatikana kuonekana maziko kama ya Abdul Sykes mpaka kama kaburi ya Kisutu. Lakini magazeti yalipiga kimya. Hii yote hii show of force hii, magazeti ya kuandika kama walivyomfanyia Bwana Ally Sykes mdogo wake. Sasa haya ndio matatizo ya historia zetu za nchi zetu za Kiafrika.
Na tunataraji nini tunachopandikiza sasa, ikiwa ile historia ya ukweli tunaifunika na baadaye tunachakachua kwenye historia?
Ngoja nikwambie, siku ya maziko mimi nilikuwepo pale asubuhi.
Naam.
Mimi Bwana Ali ni babangu, nimekuwa naye toka nafungua macho, toka alikuwa mimi mtoto mpaka napata utu uzima na kuwa rafiki yake. Ghafla nitakwambia kitu kimoja, nafika pale nyumbani, watoto wake Bwana Ali wanakuja kunipa mimi mkono, wanaambia Mohamed pole sana. Watoto hapo wakawazae mwenyewe wananiambia mimi Mohamed pole sana, kwa sababu Bwana Ali tumefanya mengi. Wakaniambia Mohamed, tunakuomba hebu zungumza habari za mzee hata kwa dakika 10. Na Mheshimiwa Khalid Bilal alikuwa pale, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alikuwa pale. Mimi nikaanza kuzungumza nikasema nasikitisha kuwa leo Jumatatu Ally Sykes aliyempa kadi yake Nyerere ya chama kilichokomboa nchi hii, yeye mwenyewe kadi yake namba 2, kaka yake kadi namba 3, leo amekufa. Sio television, sio magazeti, wana habari nayo mwenye za kimya. Hakika huu ni msiba mkubwa. Lakini nataka nikufahamisheni, nazungumza hapo, Bwana Ali kabla hajafariki, mimi na yeye tulikaa, nikamsaidia kuandika kitabu chake, tukakimaliza. Kitabu hiki mimi nikakichukua nikakipeleka Nairobi kwa wachapaji publishers, wanaita Phoenix Publishers Nairobi. Kile kitabu mimi ndo nilitoa jina nikakita Under the Shadow of British Colonialism in Tanganyika. Kile kitabu walipomaliza kuhariri siku hiyo wananipigia simu, mhariri ananipigia simu. Anasema Mohamed, nawaeleza pale, Mohamed, tunaomba umwambie Bwana Ali kama atakubali hiki kitabu tubadilishe jina tukiite Dreams Unfulfilled, ndoto ambazo hazikukamilika. Nikauliza kwa nini mnataka tubadilishe jina kitu Dreams Unfulfilled? Akasema naam, tunapomsoma Bwana Ali, kila kurasa tunaona masikitiko kwa yale aliyopigania yeye kwa hali na mali yake pamoja na ndugu yake, hayakwenda kama matarajio yao. Na siku zote Bwana Ali kila kikaa anasikitika, kila jambo likitokea la kuwa Waislamu wamefanya hivi wanafanya hivi, ukutana naye anasikitika, anasikitika. Nikamwambia baba, soma email. Jamaa anasema tubadilishe kitabu jina. Kwa nini? Kama akisema sawa sawa, kama wao wameona hivyo sawa sawa. Nimezungumza dakika 10 nimemaliza. Wala mimi hili na hili sina. Sasa tumemaliza pale, tumeswalia. Kwa sababu tuswalie nyumbani afu tukaswalia msikitini, msikiti wa Kipata ndio pale alipozaliwa kwao. Ndio msikiti babake akiswali pale, msikiti akiswali nani kaka yake na yeye mwenyewe. Kila Ijumaa lazima aende akaswali Kipata. Tunaondoka sasa kuingia kwenye magari. Naona watu wananikimbilia. Wananipa hongera. Umetoa bwana, umesema maneno mazuri Kamata sasa, Bwana Ali anaandika kitabu, kaambia naam. Pale pale watu wa Citizen wamenipigia simu, tunataka obituary ya Bwana Ali. Nikamwambia mimi si ndo kupenda obituary, nataka katika msiba huu Bwana Ali mwenyewe azungumze na watu. Kuanzia gazeti la siku ya Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa, wametoa, wanafanya serialization, wametoa kidogo kidogo. Ya kwanza wameita Roots, ambayo ni asili yake, kaeleza jinsi babu yake alipotoka Afrika Kusini na Von Wissman katika jeshi la Wazulu kuja kupigana na Bushiri, kuja kupigana na Mkwawa kule. Kaja pili sema mateso aliyopata wakati wa nani wa ukoloni, na mwisho jinsi walivyouza walivyoiunda TANU. Huyu ndo Ally Sykes ambaye serikali yetu imempuuza. Lakini sasa baada ya ile asubuhi pale yale watu wafanya pale kisomo nini na nini, na ule umo uliotokea pale, nadhani wakaona hatuwezi bwana, wakaja kuuteka msiba. Na mimi nasema kwa kinywa kipana, wala sina wasiwasi. Wale watu ambao mimi ninawajua siku zote wako na Bwana Ali. Bwana Ali kuna kitu kimoja. Bwana Ali wala huwezi wewe Mungu alimneemesha. Alikuwa mtu tajiri sana. Lakini kwa kumtizama wewe hutoweza kujua. Kwa sababu ukimkuta Bwana Ali kwenye khitma amekaa na watu wa kawaida. Ukimkuta kwenye harusi amekaa kwa kawaida. Ofisini kwake huoni yale majina makubwa makubwa, utakuta wale watu wa kawaida. Kwenye misiba watu wa kawaida. Hachagui. Alikuwa hilo Mungu alimpa. Wale watu ambao mimi najua rafiki zake, mmoja kakangu Shomari. Yeye Shomari ni muuza kuku soko Mjinga pale Kisutu. Anasema bwana alikuwa na kawaida kila Ijumaa lazima nimpe makuku chungu mzima kama matenga mawili hivi, ana watu wake lazima kila Ijumaa wapelekee kuku. Kawekwa mbali na jeneza la Bwana Ali. Abdalla Wadha ananiambia mimi Ali kaka yangu toka utoto mimi namuona nikimuta kaka mpaka leo. Wote namtizama Arudika Kabunju, namtizama Bweju Marisasi, namtizama Musa Shago, namtizama Abdul Faraji, wote wako mbali. CCM wamefika pale, wamechukua ule msiba na wakasoma taazia bwana. Lakini nimefurahi kitu kimoja, ile taazia waliosoma, unajua baada ya miaka 50 na baada ya kutoa kitabu cha kakake cha Abdul Sykes kueleza mchango wao na jinsi walivyojitolea katika kukomboa nchi hii, Kikwete alitoa medali mbili katika maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru. Alitoa medali mbili, moja akampa Ali Uhai, ya pili akapokea mtoto wake Abdul Sykes fariki Kleist. Ile kabla hawajatoa medali walitaka kujua hawa wamefanya nini. Kwa hiyo Bwana Ali alichomoa kidogo tu peji katika alichoandika akawapa, ndio waliosoma pale makaburini. Lakini siku ya pili magazeti hayakuandika chochote. Sheikh Rashid, nadhani unaona umezubaa vipi?
Nimetulia pia make nikiangalia umuhimu wa mtu huyu na juhudi zake katika Tanzania, kiasi ambacho amedhulumika kiasi fulani.
Asante. Naam.
Sasa kulikoni, ama kuna mkono wa mtu hapa ambao umesababisha hayo?
Unajua sisi tulikuwa tuna babu. Sasa Bwana Ali wakati tukifika babu tukumtania tena. Naye mmoja akisema, "Nyinyi pesa kumtania." Nikamwambia, "Baba hebu niambie, jitia mapesa. Oh, kwa shilingi ngapi umetoa bwana wangu wewe? Si tupeleke tu pale nani invoice wakati wa kurudishie mambo yeshe bwana." Sasa bwana, hebu acha maskara bwana. Mimi nimetoa hela nyingi lakini si muhimu. Mimi Waingereza mnataka kuniua. Unataka kuniua? Anasema nataka kuniua Waingereza mimi. Anasema Waingereza walichoka na familia yetu. Ili jina liliwachosha. Kuanzia 1927 mpaka 1947 hakuna gavana aliyekuja kutawala Tanzania, Tanganyika wakati ule, ambaye hakupambana na baba yetu. Asa baba yetu ameitwa mara tatu Katika hizi tribute za kazi hizi mara tatu zinatokea migomo nini vurugu mara tatu. Abu mdogo wangu huyu 47 umetokea vurugu kubwa ya mgomo, general strike ile. Abu yuko ndani, Waingereza kumpoza wakampa cheo, akawa ndio general secretary wa kwanza wa Dar es Salaam Dock Workers Union mwaka 1948. Mwaka 50 ikatokea mgomo mwingine. Huo mgomo ulikuwa mbaya, askari walikuja walipiga watu na karibu watu 26 walikufa. Asema sasa hawa wakasema tutamkomesha. Wakati tushaanza tano. Mimi wiki moja tu baada ya kuunda tano, kujua kamili kwa kwenye tano, wakanipa transfer, wakanipeleka kufanya kazi kwenye hospitali ya kifua kikuu Moshi. Basi waliniingiza kwenye chumba ambacho huruhusiwi mtu kuingia. Nia ilikuwa mimi nikamate kile kifua kikuu na kinue. Na madaktari hawa nawakumbuka majina mpaka leo. Mmoja akiitwa Dr. Hughes na mwingine akiitwa Dr. Frank. Na zaidi kilicho kinaudhi nini? Mimi Dar es Salaam nishampiga mzungu nesi mwanamke, nikasimamishwa kazi, nikapewa transfer kwenda Mtwara. Sasa bwana, mimi niko matata sana kwa Waingereza hawa, kwa sina mchezo nao. Anasema la kubwa zaidi ilikuwa linawakera. Anasema mimi Mohamed nimekamata pesa toka utoto. Anasema sisi tulivyokuwa vitani, tulivyokuwa na vitani, ndio tulipokuja na idea kuwa hawa Waingereza waondoke. Anasema baba yetu alikuwa yatima toka alipozaliwa. Kazaliwa yeye babake kishakufa, ndio katika wale jeshi lile la wazungu, alikufa vitani. Anasema alikuwa na tulipozaliwa sisi watatu alikuwa na mapenzi sana. Tulipoondoka sisi wawili kwenda vitani, hakujua kama tutarudi salama. Yale mapenzi yalizidi. Baba yetu alikuwa na company, akarejista upya, akasajili upya ile company, akatuweka madirekta hawa watatu na yeye mwenyewe akawa wanne, lakini yeye ndo alikuwa major shareholder. Ukifika mwisho wa mwaka akifunga vile vitabu, akawa kila mtu anampa hela yake, sio kama hii hela nitakuwekea, hapana. Asa mimi nimenunua gari bado mdogo kabisa, labda na miaka 22 23, na kwenda ofisini, parking iliyokuwepo ofisini ni magari ya wazungu, mimi ninapaki gari yangu pale. Ilikuwa inawakera sana. Sasa Moshi, mimi nimekwenda na gari yangu naendesha, ndio akaniwekea mbinu hii ya kutaka kuniua. Huyu ndo Ally Sykes, huwezi kummaliza.
Na msikilizaji wa 93.3 Nuru FM Radio, na taraji umeweza kupata mengi kutoka kwa mwanahistoria huyo mkongwe nchini Tanzania. Basi tupate ujumbe hapa studio ama tupate nashidi kwa fupi, mapumziko mafupi, na baada ya hapo tupate fursa ya kuweza kupiga simu hapa studio na kuweza kuuliza chochote ili uweze kustafidi zaidi kupitia mwanahistoria huyu ambaye tena kwa mara nyingine kupitia Nuru FM Radio tuko naye. Lakini kumbuka kwamba msikilizaji, hii ni 93.3 Nuru FM.
Kwa njema zake kauli, hadithi zake nabia. Kwa njema zake kauli, hadithi zake nabia, hadithi zake nabia. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، شرفت المدينة مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. Kilingania amani na vita kuvikomesha, katutoa ujingani, mazuri katufundisha, ili tuwe waumini katika yetu maisha, Tuingie na peponi dunia itapoisha, tuingie na peponi dunia itapoisha, dunia itapoisha. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. Katufunza kila kheri na maovu kiyapinga, mema yaliyo
Na msikilizaji wa 93.3 Nur FM Radio, basi moja kwa moja tukupatie fursa kama utakuwa na swali una chochote, tafadhali tupige kupitia 0775045149, ni 0775045149.
yake mianga, tumuige Mukhtari, tufuate yake mianga, tufuate yake mianga. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا.
Na msikilizaji kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kafaluk.
Alhamdulillah, nani na karibu tafadhali. Msikilizaji, una fursa ya kuweza kupiga simu hapa na kuuliza chochote juu ya kile ambacho tumekizungumzia kwenye line. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nani na karibu tafadhali.
Naitwa Msami Makame na kutoka Baghdad.
Naam, karibu katika mada.
Mimi sina swali, ila kwa naombi. Nilikuwa naomba mwanahistoria tulie historia sahihi ya muungano wa Zanzibar. Kuna hizi ugumu gani atakuwa mfuatiliaji muungano anayekuwa ndani wanafunga na kufunzwa kazi. Naomba ombi lako.
Asante. Bwana historia, ombi hilo anataka uzungumzie historia sahihi ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika.
Inshallah siku mtakaponialika tutafanya hiyo. Kuna tatizo.
Asante sana. Kwenye line msikilizaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani na karibu katika mada tafadhali.
Saidi Mstahaji na macho moyo.
Karibu sana.
Kwanza mimi niseme alhamdulillah, na nimpe pongezi huyo mwana historia, na Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu kama alivyokomboa Tanzania. Mwenyezi Mungu amjalie awe ni miongoni mwa watakaotukombolea Zanzibar.
Amen.
Alafu napenda nimuulize swali, huyu marehemu Julius K. Nyerere ni mzaliwa wa Tanzania hususan au ni mtu wa kuja tu?
Wallahi leo si swali la katika maudhui yetu.
Ndio.
Twende katika maudhui yetu sisi kuwa tunafanya kumbukumbu ya marehemu Bwana Ally Sykes.
Bila shaka msikilizaji unaweza kupata majibu na hilo ni jambo la kuzingatia. Tukitoka nje ya mada, msikilizaji, tutashindwa kumwelekeza yule ambaye amejiunga nasi si muda mrefu kujua nini ambacho tulikuwa tunakizungumzia. Kwenye line msikilizaji, assalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Tafadhali jaribu kupandisha sauti yako tukusikie vizuri hapa studio. Nani uko wapi?
Naitwa Fati,
Tukusikie vizuri tafadhali, jaribu kuweka simu yako vizuri.
naitwa Fati, napiga simu kutoka Google.
Bwana Faki, karibu sana ukiwa Bububu.
Haya, mimi niulize tu mzee wa historia, kwa nini pale ambapo walitakiwa watoe historia ya Zanzibar wakasema tusizungumze mambo ya Zanzibar yaliyotendeka, tutakosa udugu na ndugu zetu? Umeficha nini pale kilikuwa?
Okay, asante.
Wallahi sijaficha kitu chochote, lakini nimeona tutatoka kwenye maudhui. Sasa waombeni Radio Nur Siku maalum wanialike, inshallah mimi nitazungumza historia ya Zanzibar, wala hakuna tatizo bwana, hakuna tatizo kabisa.
Na nipende tu msikilizaji wangu fahamu ya kwamba tunataka siku zote tuwe na mwanahistoria, lakini yuko Dar es Salaam. Changamoto tutafanya utaratibu ima hata sisi wenyewe tumfuate. Tunajua kwamba mnafaidika na mengi sana akiwa yupo hapa kwenye line. Msikilizaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani na karibu kwenye kipindi tafadhali.
Unazungumza na Ustazi Mohamed Kheri, maeneo ya Wambaa, Kisiwani Pemba.
Karibu sana.
Mimi naomba kuuliza swala moja tu. Hivi vitabu vya historia vinapatikana wapi? Na ikiwa vipatikani, tunaomba tuelezewe nchi nzima hivi tuvijue na sisi.
Vijana wamepata mwamko, wanataka kujua vitabu vinapatikana wapi.
Kwa mfano kitabu kikubwa kabisa cha historia ya Zanzibar hiki cha Kwa Heri Ukoloni Kwa Heri Uhuru mnaweza kukipata pale Tanzania Publishing House Dar es Salaam, na sijui kama Masomo bado anacho, Masomo Bookshop pia kinapatikana.
Masomo Bookshop pia. Na msikilizaji kwenye line, assalamu alaikum. Kwenye line. Unaweza kututafuta tena msikilizaji kupitia 0775 045149 kama utakuwa na swali ama utakuwa unataka kuchangia juu ya haya ambayo amezungumzia mwanahistoria. Karibu sana kwenye line. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali ya studio?
Tunashukuru. Nani, uko wapi na karibu tafadhali.
Zungumza na Maalim Mula kutoka Mwanakwerekwe.
Malmula, karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa upande wangu nampongeza sana mwanahistoria na namuomba wasiwe ni wenye kujificha watu wa historia kama hao, hususan historia yetu sisi Waislamu katika mchango wetu katika kudai uhuru na mambo kama haya, kwa sababu kupotea kwa mambo ya historia kama ambavyo mmejadili hapo kwamba si jambo ambalo linakuja bahati mbaya, bali ni jambo linalofanywa makusudi. Sasa ninalomuomba mwanahistoria hapo, ikiwa kuna uwezekano waweze kujikusanya wanahistoria hasa wa Kiislamu waweze kuzindua vitabu kwa faida ya Watanzania na hususan sisi Waislamu ambao kutokana na historia ambayo inasomeshwa hivi sasa tunashindwa kujua kile, yani ile damu yetu au wale wazee wetu waliweza kutoa mchango wa kiasi gani au katika hali ipi. Kwa mfano kama yeye hapa mwanahistoria, kuna mambo mwenyewe anaeleza kwamba yeye yuko kabisa anayaona. Sasa tukipata kitabu kama hicho ambacho anajieleza vizuri, huenda ikawa ni mwangaza mzuri kwetu sisi tuliopo pamoja na kizazi chetu.
Asante sana, shukran Bwana Mula ukiwa Mwanakwerekwe na msikilizaji pia. Kama utakuwa na chochote bado tuna fursa ya kupokea simu 34 hapa studio kupitia 0775045149. Kwenye line msikilizaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuongee na nani, uko wapi na karibu tafadhali.
Ndio Ismail Fadhili nikiwa Chumbuni hapa.
Karibu sana.
Okay, mimi nashukuru kwanza kutokana na mwamko mkubwa ambao tumepata kutoka na Sheikh Muhammad. Lakini vile vile kuna ombi lenyewe kwamba vile vile vya historia vile viwekwe pamoja kwa majina, alafu vile vile viwekwe katika utaratibu ambao itakuwa rahisi kupatikana. Alafu vile vile namuomba Sheikh pamoja na Waislamu wote kwa ujumla kwamba kuandalia utaratibu maalum kwa viongozi kupata hizi historia kwa maksudi, maana hususan wale viongozi wa Kiislamu inshallah.
Asante sana Sheikh Mohamed, amekusikia na maombi yako yamefika, bila shaka atafanywa kazi.
Inshallah.
Na msikilizaji mwingine hapa kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, tuongee na nani, uko wapi na karibu tafadhali.
Hapo unazungumza na mtaalamu wa kuhifadhi mali ya Chepu, niko Mkwajuni sasa hivi.
Karibu sana tafadhali.
Unajua ina kitu tuseme cha sheria, wakati yeye anatoa historia ya muungano, hivi hakuna historia iliyopangwa kwamba wananchi wanaweza kudai uhuru wa kile kitu ambacho wanakitaka kama hivi sasa hivi, kwa sababu kuna haya mambo ambayo kwamba hawa wako ndani tunasema kwamba wanadai uhuru. Kwa hiyo haya kwenye hiyo historia ambayo labda ya hao muungano haya
Ndugu yangu, labda nikuulize kitu.
Hayakuidhinishwa haya kwamba ni haki. Mbona tunaona nenda kinyume kidogo.
Ndugu yangu, topic umeisikia vizuri ambayo tumezungumzia hapa studio?
Hiyo nilijaribu kusikia kwa mbali tu kidogo, ndio kama wewe nichangilie kama hivyo.
Haya basi, tukushukuru sana. Tukushukuru sana kwa mchango wako, licha kuwa swali lako liko nje ya maudhui na hatupendelee tutoke nje ya maudhui tukapatia watu wengine fursa ya kuweza kutoka nje ya maudhui. Lakini tumekusikia kwenye line msikilizaji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Nani na karibu ongee nasi tafadhali.
Hapa naongea na Makame Ali kutoka pande za Matemo Kigomani.
Karibu sana.
Yaani swali langu mimi naweza kumuuliza mwana historia kwamba labda tuseme kama mimi nataka kusoma tuseme kama historia, yani anaweza anielekeza kama kitabu gani ambacho tuseme kizuri labda kitaweza kunipa historia tuseme ya Zanzibar. Halo.
Mwanahistoria bila shaka umemsikia.
Wala sipati tabu, aingie kwenye Google tu, yeye andike tu Zanzibar, kila kitu utapata pale, wala si jambo kubwa hilo.
Na siku hizi kuna mitandao mpaka kwenye simu za mikononi. Kwa hiyo ndugu yangu unaweza ukafanya hivyo na utaweza kukipata kile ambacho utajisikia uweze kujifunza hasa kupitia historia. Kwenye line msikilizaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuongee na nani, uko wapi na karibu tafadhali.
Mimi niko Dar es Salaam, naitwa Saidi.
Bwana Said, habari za jijini Dar es Salaam?
Kama tu sijui, poleni na kushughulika na ujenzi wa taifa.
Tunashukuru sana. Karibu sana.
Asante. Swali langu mimi ni dogo tu, inahusu marehemu Ally Sykes.
Naam.
Hebu naomba anieleze japo kwa ufupi tu historia yake, yani jinsi mchango wake ulivyo mkubwa katika kabla ya kuundwa TANU.
Ni hilo tu.
Imeeleweka si?
Ni hilo tu.
Unanielewa?
Tumekuelewa vizuri.
Haya, inshallah.
Karibu mwanahistoria.
Mchango wa Ally Sykes unaanza Bama walipokwenda vita pili vya dunia. Kule siku ya Krismasi mwaka 1945, yeye na kaka yake Abdu na vijana wengine wa Afrika Mashariki ambao wengine kutoka Zanzibar hapa, ambao walikuwa wako kwenye wanaita kikosi cha sita cha King's African Rifles. Wakasema walikuwa kwenye kambi moja ya inaitwa Kalieni, ilikuwa India. Sasa wako pale wanasubiri kurudishwa kwao Tanganyika, Zanzibar, Kenya, Uganda, Nyasaland wakati ule Malawi. Wakasema tutaporudi nyumbani sisi hawa Waingereza lazima tuwafanyie mbinu waondoke kwenye nchi yetu. Na waliporudi ile 45 mpaka kufika mwaka wa 50, African Association, Tanganyika African Association pale Dar es Salaam ikafanya mabadiliko makubwa ya uongozi. Wale wazee ambao walikuwa wameshika madaraka wakati ule pale Dar es Salaam walikuwa wameshika Mwalimu Thomas Plantan kama president na katibu wake alikuwa Clement Mtabila. Wakafanya mapinduzi na zile nafasi za uongozi, akachaguliwa president, akachaguliwa Dr. Vedasto Kyaruzi, na katibu secretary akachaguliwa Abdul Isaacs, na Ali alikuwepo na vijana wengine. Kuanzia ile 50 sasa mambo yakaenda akaanza kwenda mbio. Ye bwana Ali alifika mwaka 53, alitoka hapa pamoja na mwenzake mmoja anaitwa Dennis Pombea kwenda Rhodesia Kusini kwenye mkutano wa viongozi wa harakati za kudai uhuru wa mataifa chini ya Ikweta, lakini hakufika. Kufika Rhodesia Kaskazini akakamatwa na makaburu, wakamweka ndani, akarudishwa. Na yeye katika nyumba yake alikuwa na mashine ya siri ya kudurufisha makaratasi, akiandika makaratasi ya kuwatukana Waingereza na ya kuhamasisha watu waingie taa na ili waunde TANU. Mimi kwa jicho langu nimepata kuona tangazo mwisho kabla hajaunda taa, ambayo ananiambia alikuwa anawapa watu katika treni wanamwaga huko bara kuwahamasisha watu kuwa waingie taa kwa wingi sana. Yeye wakati ule katika taa alipofanya mabadiliko, yeye alikuwa naibu mweka hazina chini ya mweka hazina mzee John Rupia.
Kwa mukhtasari na kama nilivyosema mwanzo kuwa yeye kadi za mwanzo 1000 alinunua kutoka mfukoni mwake, kadi kampa Nyerere na mengine mengine, na kuanzia ile 50 mpaka uhuru unapatikana, yeye na kaka yake pamoja na Dossa Azizi, John Rupia, Mshume Kiyate, Jubeta, wao ndio walikuwa wafadhili wakubwa wa hizi harakati. Nadhani msikilizaji wangu ameridhika na swali hili na jibu langu.
Kuna moja tujapata ufafanuzi wa kutukinaisha.
Naam. Naam.
Makini tukiwasoma watu hawa na kile ukitusimulia tunaona namna gani waliweza kufanya mambo makubwa kwenye hasa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kulikoni? Historia zao zimekuwa ndio kabisa zinapotea. Kulikoni?
Nimesema mwanzo kwa wanaogopa Waislamu kwa ile harakati zote kwa za Kiislamu. Nyerere anasema mimi nimeombewa dua, maarufu hii hotuba, nadhani mnajua hii. Si mnafahamu hiyo hotuba ya Nyerere, nimeombea dua? Hao watu wa Zanzibar wajui. Manake wazungu wanasema symbols. The symbols za Uislamu katika harakati za kudai uhuru. Ngoja tukwambie kitu kimoja. Mwaka 55 ndio ulifanyika mkutano wa kwanza wa mwaka wa tano baada ya tano kuungwa mwaka 54. Katika mkutano ule walikuja watu kutoka Mtwara, Lindi, jimbo la kusini huko. Alikuja Salumu Mpunga, Ali Mnjale, walikuja Dar es Salaam kama wajumbe watano. Baada ya kumaliza mkutano, wakaomba wazungumze mkutano wa ndani wa faragha na viongozi wa juu watano. Alikuwapo Julius Nyerere, alikuwapo Dossa Azizi, alikuwapo Ali Mwinyitambwe, alikuwapo Zuberi Mtemvu. Akawaambia tunataka sisi na Mzee Rajab Diwani, tunataka sisi Nyerere huyu aje kusini, kwa sababu kanisa Katoliki linafanya fitna, linawatisha Wakristo wasituunge sisi mkono kuingia kwenye TANU kupigania uhuru. Wanawatisha watu, wanawaambia hawa Waislamu, si mnakumbuka 1905 mpaka na 7 wamepigana Wajerumani wakaleta balaa kubwa hapa. Sasa wanataka kuleta vita tena na Waingereza, mwatizeni vizuri. Wakati haikuwa kweli, TANU haikusimama kutanyanyo silaha kupigana na Waingereza, lakini hizi ndio fitna ambazo walikuwa wanaleta kanisa Katoliki. Sasa history hii huwezi kusoma mahali popote, lakini kama Ali Mwinyitambwe, kwa sababu Ali Mwinyitambwe na Nyerere na Jaruja ndio walikwenda kule kusini kwenda kuondoa fitna hii. Sijui kama ni kukinaisha hapo. Sasa hii wanaiogopa hii historia. Leo ndio nakwambia, leo ukishamleta Ali katika sura yake halisi, ndio haya utayakuta. Kwa sababu wao ndio walikuwa wakitoa pesa za kufinance misafara ile. Wakati ule TANU haina pesa. Hata safari ya kwenda Umoja wa Mataifa, baadhi ya pesa zimetolewa kwenye Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, na mwekazina alikuwa Idi Faizi Mafongo, na wakati ule katibu alikuwa Ali Mwinyitambwe wa Aljamiatul Islamia. Unaona bwana? Sasa historia hii mahali popote huwezi kuona, popote huwezi kuikuta historia hii. Hii ndio hofu nasema, kulikoni, kulikoni kwenye ndio huku.
Kuna historia umebadilika kidogo hapo.
Inanitia raha hii historia inanitia raha kidogo.
Na sisi tunapata faraja, kitu ambacho watu wamekifunika, tunapata mlezi wetu katika historia kuweza kutudokolea.
Sheikh Rashid, sikiliza bwana, mimi sitaki kujisifu. Haya yatendeka, babu yangu yumo ndani. Salumu Abdallah yumo ndani. Sio wale watari wajenga nchi, hapana, kiongozi wa ndani. Na yeye vile vile Mungu alimneemesha akitoa na pesa zake. Kwa haya mambo yapo ndani nyumbani kwetu bwana. Sawa bwana.
Tunashukuru sana. Na msikilizaji wa Nur FM Radio, tunatamani tuendelee, lakini na muda nao kwa kweli umemalizika. Labda kwa kuhitimishia, mwanahistoria, nini hitimisho lako kwa leo?
Wallahi mimi ni kushukuruni nyinyi kwa kuniita hapa na kunipa ruksa, fursa ya kuzungumza na ndugu zangu. Si kila siku tunapata nafasi sisi ya kukutana kama hivi tukazungumza historia zetu Na huko huko ndo njia kuwarehemu wazee wetu ambao wengi wamepita, kama nilivyoanza pale kusema kuwa huu udugu baina ya watu wa Zanzibar na Tanganyika haukuletwa na siasa. Huu udugu ulikuweko hata kabla. Sana sana za kusema siasa ndio ikaja kuvuruga udugu wetu. Ndio pale Sheikh Isa Ismail alipomuuliza Abdu Sykes, kimetokea nini Abdu? Abdu akamwambia Sheikh Isa, tusizungumze habari ya Zanzibar, itatuvunjia udugu wetu. Ndio nikakwambia, alikuwa anamwambia kweli. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na msikilizaji wa Nur FM Radio, basi nasi hatuna la ziada, tukushukuru sana kwa kuchagua Nur FM Radio na kuweza kutusikiliza, na kila la kheri, naendelea kusikiliza 93.3 Radio Nur FM.